His Excellency former Prime Minister, party leader wetu wa chama cha ODM, Mheshimiwa Honorable Raila Odinga, Deputy Oparanya, wananchi watukufu na viongozi wetu wa chama ya ODM Meru.
Endelea bro. Yeah. Endelea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Bwana Mathenge, wewe ndio umefanya tupate nafasi hii leo. Mimi nimesimama hapa kama chairman wa ODM South Imenti, na chairman wenzangu wamenichagua niongee mambo mawili matatu kuhusu chama yetu ya Meru na ODM. Bwana Sifuna, na nimeshukuru leo sababu umesema mtakuja na Babu Owino mpange chama cha ODM Meru County. Baba, Meru kuna kura mingi sana, lakini kura zetu zinakuanga kana kanyama kakwata kuanguza ratili kwa hizo chama zingine. Na shida ni nini? Sisi wanachama, mheshimiwa, tuko na wewe miaka yote wakati umesimama. Lakini ikifika wakati wa kupiga kura, kuna watu wanakujanga, wanatoka Nairobi, wanakuja hapa Meru, wanatupanga, wanatuharibia mipango yetu yote. Kura ikifika kupigwa, zetu zinaenda. Raundi hii Bwana Oparanya, Meru imeamua. Kama chairman wa kanisa amesimama hapa na akasema raundi hii ni baba. Mwaliama ameishi kusema ni baba, na wananchi saa hii kulingana vile wameuziwa mdomo tupu, mdomo wa uongo. Hata juzi mtu ametembea hapa siku tatu, hakuna kitu. Ni ile siasa 2022 alileta raundi ya pili, shetani ashindwe. Sisi tunataka baba raundi hii uingie na tutapanga kura. Sifuna kuja hapo upange chama, chama iko ngangari.
Asante.
Tusiletewe mtu tena kutoka juu akuja asema ati ndiye chairman, ndiye nini. Wakati wa kura ikipiga kura sisi zinaharibika.
Asante.
Raundi hii Bwana Kiogora, nimefurahia sana kusema tuko pamoja na wewe. Sisi na kanisa na wanachama tutaungana. Raundi hii ni baba. Si ni kweli watu wetu?
Asante. Asante.
Si raundi hii ni baba? Mambo ya uongo tukatae, si sawa? Asanteni sana. Sina time ya kuongea, ningeongea sana Bwana Secretary, lakini nimeshukuru leo watu wetu wako chonjo na raundi hii baba ataingia Ikulu. Hii shida ya Kenya hizo.
Asante sana chairman. Mwakilishi wa PWDs yuko karibu? Haya. Wakati anajitayarisha kuja baba, nilikuwa nataka nikuombe kwa heshima, kuna wageni ambao wamechoka na uongo, wameamua leo wanakuja ODM, wanataka dhambi zao zioshwe hapa mbele ya wananchi wa Meru. Wafali.